Nimechelewa bibi yangu.
Watu watatu wakiwemo wanafunzi wawili wa shule ya sekondari Morogoro waliotambulika kwa majina ya Ghalib Omari mwenye umri wa miaka 18, Lusajo Benedicto mwenye umri wa miaka 18 na dereva wa pikipiki maarufu kama bodaboda yenye namba za usajili MC 534 DYX Baraka Sijaweza mwenye umri wa miaka 22 wamefariki dunia papo hapo mara baada ya kugongwa na lori lenye namba za usajili T 310 DQC lenye tela namba T 646 ANQ aina ya Tata katika eneo la Kihonda Bima, manispaa ya Morogoro. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo kupitia taarifa kwa umma, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa bodaboda kujaribu kuyapita magari bila kuchukua tahadhari. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Jina naitwa Shukuru Jackson Mganga. Ajali iliyotokea ni bodaboda alikuwa na overtake upande wa kulia, akakutana na lori akapiga kwa dereva, ndio ajali niliyoona imetokea kwa siku hii.
Bodaboda alikuwa amepakiza watu wangapi na nini kilitokea baada ya ajali?
Alikuwa na overtake gari za nyuma, alikuwa na overtake akakuta kule nafasi hamna, akagongana na lori.
Bodaboda alikuwa amepakiza watu wangapi na nini kilitokea baada ya ajali?
Bodaboda alikuwa kapakiza wanafunzi.
Naitwa Edwin John, ni mkazi wa Bima hapa. Niko kwenye kamati ya ulinzi na usalama. Nazungumzia kwa hali hii, bodaboda anatakiwa kukaa vikao vya mara kwa mara kwenye kila vijiwe vya bodaboda. Manake hii ishakuwa ni matukio ya mara kwa mara. Kwa hiyo uangalifu umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunapaswa kuiasa jamii kwamba vijiwe vyote kupitia uongozi wao wanapaswa kukaa mara kwa mara kwa uangalifu, ili kuepusha matukio kama yasiyokuwa la lazima. Kwa sababu hii tukio sio la lazima. Sababu kama aliona kama kuna gari mbele alafu na hapa kuna zebra, ina maana tayari alitakuwa aweke tahadhari ya kuangalia zebra na kuangalia kilichopo mbele, na huku akizingatia kwamba amebeba watu wawili nyuma. Unaona? Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwa hiyo hii nayo inasababishwa na kuto kukaa vikao mara kwa mara na viongozi wale wanaomiliki vyombo vya moto, hususan bodaboda. Lakini kama ule uongozi wao ukiwa makini kukaa mara kwa mara kukumbushana, nadhani haya mambo yanapungua.
Kwa hiyo kwa hii ajali wewe ulivyosikia ni bodaboda ndo amesababisha, ndo uzembe, ni uzembe wa bodaboda.
Ni uzembe wa bodaboda kwa sababu maelezo yanajitosheleza. Sababu hawawezi wakatokea raia watano wakasema uzembe wa bodaboda alafu mimi nisiunge mkono, kwa sababu ushahidi ule haujaacha shaka. Ushahidi ambao unaacha shaka ni ule ambao unapishana. Sasa wale watoto watano maelezo yanajitosheleza wote, ushahidi haupishani, maelezo yote yanafanana. Kwa hiyo mimi ndio maana nimeunga mkono kwamba uzembe ulikuwa na bodaboda.
Naitwa Nafsa Marombo, daktari bingwa magonjwa ya dharura na tupo hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Mnamo majira ya saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu ambao walipata ajali barabarani. Wawili ni wanafunzi na mmoja anasemekana ni dereva wa bodaboda. Miili imehifadhiwa mochwari na wote watatu tayari wameshatambulika na ndugu.